Fahamu mapendo yake Mungu kwetu, mapendo haya yanapita, mapendo yetu sisi watu. Aliyemtuma Bwana Yesu kutoka kwake mbinguni kututafuta wenye dhambi tupate kuzipenda sana. Kila wakati yuko kwenye maombi alikuwa akiimba nyimbo hizi. Tarehe kama leo tarehe 16 ni tarehe kwetu katika familia ya Ngoy ni kama tarehe sikukuu ya kukumbuka kifo cha baba yetu ambaye ni hayati mzee Albert Mutombo Ngoy. Lakini ninao mengi sana ya kuweza kusema kama nilivyosema hapo awali, ila tunamkumbuka baba kwa mema, kwa upendo wake, kwa ukarimu wake, ucheshi wake, pamoja na misaada ambayo alikuwa anaweza kutusaidia sisi watoto wake pamoja na watu wengine. Ni mtu ambaye alikuwa anajali sana, alikuwa hawezi kukubali kuona mtu anateseka na akiwa na pesa. Alikuwa anafikia hatua kujinyima yeye ili aweze kuwasaidia watu wengine, sisi watoto wake pamoja na watu wengine. Kwa hiyo nimeongea mengi sana hapo live, lakini kwa sasa acha niongee maneno mawili tu. Neno la kwanza alikuwa akiniambia kwamba mwanangu, mheshimu Mungu na ogopa maisha ya dhambi, Mungu hazihakiwi. Katika kumheshimu Mungu, Mungu atakuletea atakupa matunda mazuri sana ya wokovu. Lakini kitu cha pili, alikuwa zamani nilikuwa nikinung'unika sana wakati alipokuwa ananiambia nisifanye biashara bali nimtumikie Mungu. Nakumbuka kuna wakati alileta zawadi katika familia, lakini mimi tu ndo nilikabidhiwa Biblia, wengine wakakabidhiwa mitaji pamoja na mavazi, lakini mimi nikakabidhiwa Biblia. Niliona kama ni unyanyasaji fulani, na kila nilipokuwa namsisitiza nahitaji nifanye biashara, akaniambia biashara sio fani yako, wewe mtumikie Mungu. Sikuelewa, lakini leo asilimia 99 ya maisha yangu inabebwa na huduma. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana na namshukuru babangu mzazi kwa kuvuviwa na Mungu kunielekeza katika njia ya kumjua Mungu. Leo mimi ninaheshimiwa na kila mtu, nina heshima, ni mtu ambaye si mtu wa kawaida kutokana na mashauri ya babangu mzazi. Ninamshukuru na naendelea kumpenda, nitaendelea kumpenda milele. Mungu wa mbingu na nchi endelee kumwangazia nuru ya milele, na yale aliyoyasema tunaendelea kuyakumbuka. Basi katika yote ndo hayo ambayo nilionayo. Mungu awabariki familia Ngoy. Chao. Mungu awabariki.
Ambacho niliumwa tena nikaumwa sana kabisa. Wakati huo gharama zilikuwa kubwa hospitali. Kwa wakati huo mume wangu alikuwa hawezi kutoa pesa hizo kwa wakati huo, lakini baba alitusapoti kwa asilimia kubwa sana, alituunga mkono, hakutuacha nyuma hata hatua moja. Alinitibisha, nililazwa mpaka nilivyotoka, akanihudumia kwa upendo. Kwa hiyo namshukuru sana, namshukuru sana kwa yote ambayo alifanya kwa ajili yangu, na pia alifanyika mshauri mzuri sana kwangu, hasa kwenye ndoa yangu, na mpaka sasa ninasimama kwa yale ambayo aliyoniagiza na aliyoniambia.
Amen.
Amen.
Ubarikiwe sana.
Ili anipe ushauri, kitu ambacho alishaniambia mpaka sasa hivi waga nacheka. Nilikuwa bado mdogo sana sana, nilikuwa sielewi maana yake nini. Akaniambia ukiona mwanangu alinishauri mengi sana, lakini kimoja akaniambia ukiona mwanangu anakuwa hivyo, maana mwanangu pia namjua. Kwa hiyo ukimwona na paniki, wewe chukua maji uweke mdomoni, kwa hiyo usiongee chochote. Kwa hiyo nilishangaa sana. Sasa nika nasema, nikashindwa kumuuliza kwa heshima, niweke maji mdomoni ili yani kiaje? Kwa hiyo ule ushauri ni mamangu alipofika sasa hajakasirika wala nini, akaniuliza swali niweka maji mdomoni. Sasa lakini nilikuwa sijui maana yake. Kwa kitu waga baada ya kujua maana yake kwamba mwanaume anapoongea inatakiwa ukae kimya, uwe na heshima.
Amen.
Kwa hiyo nilipokuja kujua maana yake baadaye sasa, ambako nikaambiwa maana yake na mamangu mkwe, mama Tate, mama Francoise, alivyoniambia maana yake ndo nilicheka sana. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mpaka
Kwa Papa Abe.
Kwa mimi namkumbuka kwa mengi, na tulikuwa tunampenda, yani tunamkumbuka kwa mengi sana. Alikuwa anatujali, alikuwa anatupigia hadithi.
Kwa hiyo tulivyosikia kama habari za msiba wake tulifadhaika sana. Kwa hiyo
Ndio.
Nachokumbuka, babu yetu alikuwa anatupenda, alikuwa na ubaguzi, alikuwa anawapenda wote. Akija pale nyumbani akitukuta tumekaa wajukuu zake, maana alikuwa na wajukuu wengi, anatuletea zawadi, anatugaia wote, alikuwa sio mbaguzi, alikuwa anatupenda wote. Ndio hicho.
Amen.
Akija anatuletea zawadi, tunakula chakula pamoja naye, tunakula chakula, tunaangalia TV.
Haya, unaumisi? Sawa sawa, na ubarikiwe sana Melkisedek ni
Amen. Kitu ambacho naweza kufanya kama zawadi, kwa sababu nakumbuka alipofariki niliimba wimbo kama ishara ya upendo ama kumkumbuka. Kwa hiyo ndio wimbo ambao nitauimba tena hapa kwa leo, ambao ni siku ya kumbukumbu yake.
Karibu.
Amen. Ilikuwa kama ndoto Papa, leo umetuacha. Ilikuwa kama ndoto Papa, leo umetuacha. Baba tate, watoto wanakulilia. Baba tate, mbona umekaa kimya? Papa Albere, watoto wanakulilia. Papa Albere, mbona umekaa kimya? Tumebakia na kumbukumbu zako, picha ziko ukutani Papa. Papa tate, mbona umekaa kimya?